Wana wa Mungu, hamjambo? Tunakuja tena leo kwa mara nyingine tena tukiwaletea somo la tano la lesoni yetu hii katika robo hii ambayo tunaendesha. Hii somo robo yetu inabeba kichwa inayosema Wakorinto wa kwanza na wa pili. Hiyo ndio kichwa ya robo yetu nzima, na leo tunakuja na somo la tano baada ya kulimaliza zile somo la nne. Na kabla tujaendelea, tutafungua na ombi. Tunakushukuru Mwenyezi Mungu kwani wewe ni mwema. Tunahitaji uwepo wako utuongoze mwanzo mpaka mwisho katika jina la Yesu Kristo. Zingatia, anayekuletea somo ni mchungaji Ibrahim Mwimule Doyen. Somo lililopita tuliona namna gani kanisa ilizingwa na dhambi. Dhambi iliyokuwa katika kanisa ndio ilikuwa somo letu lililopita, dhambi katika kanisa. Na katika hilo tukaona kwamba miili yetu ni hekalu la Roho Mtakatifu. Ni vizuri kutambua namna gani ya kuilinda, namna gani ya kuepukana na kutenda dhambi katika miili yetu. Tukaona kwa kipekee udhinifu, kwa sababu tunapofanya udhinifu tunatia uchafu katika hekalu la Roho Mtakatifu na moja kwa moja tunafukuza Roho Mtakatifu katika maisha yetu. Tukaalikwa kuwa watu ambao tunatekea na miili yetu kwa sababu ni hekalu la Roho Mtakatifu. Kwa mara nyingine tena leo somo letu la tano tunakuja nalo linalobeba kichwa yote kwa utukufu wa Mwenyezi Mungu. Fungu letu la kukariri linatoka katika kitabu cha Wakorinto wa kwanza 10:31. Inasema hivi: yote mtendayo, ikiwa mnywapo, mulapo, yote tendeni kwa utukufu wa Mwenyezi Mungu. Hilo ndilo fungo letu la kukariri wa Korinto wa kwanza 10 mstari wa 31. Sasa kitu ambacho tunakwenda kuona katika somo letu hili, tukumbuke kwamba somo letu tunaambiwa kwamba ni yote kutenda kwa utukufu wa Mwenyezi Mungu, na kupitia hapo tunawaalika ndugu zetu kuzingatia kwamba katika somo hili, kama tulivyoona somo lililopita, tukaona kwamba ndugu Paulo, mtume Paulo aliendelea kusema kwamba watu wa Korinto walikuwa na dhambi ile ya kutenda udhinifu na ikafitia wanaharibu hekalu la Roho Mtakatifu ambayo ni miili yetu. Tukaomba sisi kama Wakristo wa kisasa tulinde kutenda mema, na ndivyo hivyo katika somo hili la tano tunaalikwa pia kugundua kwamba kila jambo tunywapo, tulwapo, kila jambo tutakalolitenda tunaalikwa kulitenda kwa utukufu wa Mwenyezi Mungu. Hiyo ndo somo letu ambalo tunakwenda kuliona katika juma hili. Ndio maana tunawaalika kufuatilia vizuri na kufuata kile ambacho tumekwenda kuandaa kwa ajili yenu. Bila kukawia, somo letu kama tunavyosema linasema yote kwa utukufu wa Mwenyezi Mungu. Na tukiangalia vizuri fungu letu la ukariri pia linatualika kutuambia kwamba katika kila jambo tumtie Mungu kwa nafasi ya kwanza. Hilo ndilo kitu ambacho tunakwenda kukiona. Lakini mbali na hapo, katika somo letu Mtume Paulo anatuambia kwamba kuna ujuzi ambao ulikuwa dhidi ya upendo, kuna ujuzi ulio dhidi ya upendo, na hicho kitu kilisababisha katika kanisa la Korinto kuleta utofauti. Ujuzi dhidi ya upendo ikaleta utofauti katika Korinto. Ilipoleta utofauti huo ilikuwa namna gani? Unajua, tunaposema utofauti ni pale ambako kunakuwa na vikundi viwili ambavyo vinakuwa na mawazo tofauti. Hapo ndo tunasema utofauti. Sasa tunaposema hivyo moja kwa moja tunaona kwamba katika Korinto kulikuwa na watu ambao walikuwa na ujuzi kuhusu kutolea kula nyama ambazo zilitolewa sadaka kwa miungu, na watu wa upande wa pili ni wale ambao walikuwa na mawazo tofauti na hao wa kwanza. Ndio wanakuja kusema, Paulo akasema kupitia vikundi hivyo, kwa sababu wale ambao walikuwa na kiamini kwamba ni vizuri kula kwa sababu ile miungu haiwasaidii kitu, ni vizuri na wapatia fursa na nguvu za kutumia ile sadaka, ile nyama ambayo ilikuwa inatolewa kwa miungu. Walipokuwa wanatumia hivyo, walijifanya kuwa na ujuzi, na wale wengine ambao walikuwa na wazo tofauti na hilo, moja kwa moja walionekana kuwa wao ndio wako tofauti, na wakaitwa kama wale ndio watu dhaifu, na wale ambao wanaamini kwamba kula sio tu vibaya, wale wakaitwa watu wenye nguvu. Hilo ndio ilikuwa somo letu ambalo tunakwenda kuliona. Katika somo hili niliwaambia tunakwenda kuona namna gani yote itendeke katika utukufu wa Mwenyezi Mungu. Tunasema upendo, ujuzi zidi ya upendo. Tunakwenda kuona kwamba kuna upendo, kuna ujuzi ambao uliingia katika kanisa la Korinto likasababisha kanisa la Korinto kuwa na utofauti, yani kuwa na kundi mbili ambazo zikasababisha kanisa ikose mwelekeo.
Na tuligundua vizuri fasi ambako kunakuwa na utofauti, yani kunakuwa na ukundi mbili tofauti, mawazo mawili tofauti yanasababisha umoja ama kuendelea isiwepo na nguvu isikuwepo, kwa sababu tunazingatia kujua kwamba umoja ni nguvu. Ndio maana tunawaalika kuendelea kutufuata. Zingatia, tunakuwa katika somo letu ili la tano, na tunakwenda kutuambia katika Korinto pia, katika kutenda yote kwa utukufu kulikuwa na kitu ambacho kiliitwa upendo usiovutia. Upendo usiovutia. Tukagundua kwamba katika hapa Paulo anaonesha kwamba wale ambao kuhusiana na kazi za mishonari tunaalikwa kuitenda, ijapokuwa hivyo kila mtu anaalikwa kuitenda vizuri. Ndio maana katika hali za binafsi maisha yetu tunaalikwa kutenda kazi ya Mwenyezi Mungu tukizingatia kila kitu ambacho tunakwenda kukitenda tunapaswa kukitenda vizuri. Na pia tunaalikwa katika somo letu pia likituambia kwamba kila kitu chukua somo katika somo zilizopita. Chukua somo katika zilizopita. Na moja kwa moja tunaambiwa kwamba Paulo anakumbusha kuhusiana na historia ya wana wa Israeli. Walipitia mengi, wakapitia katika bahari, wakapita jangwani. Yale yote ilikuwa ni mateso na kuonyesha namna gani Mungu alisaidia watu wa Mwenyezi Mungu na wakaokoka na wakatoka katika matatizo. Kwa nini Paulo alete habari hizo katika Agano Jipya? Tukigundua vizuri habari za wana wa Israeli ni katika kitabu, katika Agano la Kale, lakini Paulo katika kurasa zake, katika barua zake analeta kusema kwamba ni vizuri tuchukue, tugundue kwamba wana wa Israeli walifanywa maajabu. Ile yote ni kutuonyesha kwamba Mungu ana mengi anakwenda kutenda kwa ajili yetu, lakini ikiwa tutaelewa Mungu ana uwezo wa kututendea kila jambo tukimtia kwa nafasi ya kwanza, kila jambo tutakalolitenda tukimtia utukufu wake uonekane moja kwa moja, itasababisha na sisi tuwe vizuri na itatusababisha tuelewe namna gani wana wa Israeli walitumikisha, walipata mkono wa Mwenyezi Mungu. Ndio maana katika Wakorinto wa kwanza 10:6 inatuambia kwamba kule ile ambayo ilipita zamani ilikuwa ni mifano ambayo ilitusaidia sisi kutenda, ama ni mifano ambayo inatubidi kuiiga. Ya pia tunaambiwa kwamba kuna honyo dhidi ya kuabudu sanamu. Honyo dhidi ya kuabudu sanamu, tunakwenda kuona kwamba Mungu anakuwa mwenye wivu, na tumelielewa hiyo vizuri sana kwamba Mungu ni Mungu ambaye anatamani kila kitu tukufu wote umrudilie kwake. Na unajua zile nyama ambazo zilikuwa zinatolewa katika sanamu, katika lesson letu tunatuambia haijakuwa tatizo kuzitumia kwa sababu sanamu yenyewe haina kitu, ni kitu cha bure. Miungu haina nguvu kuliko Mungu wetu aliye juu mbinguni. Ndio maana tunaalikwa na kushauriwa kwamba ni vizuri kumtia Mungu kwa nafasi ya kwanza. Na kitu kingine tunaambiwa tusizani kwamba sanamu ama miungu ni kile kitu ambacho tunatia pale sanamu, tunajenga simenti, tunaanza kuabudu. Sio hivyo tu. Bali kwa lugha nyingine ni kusema kwamba sanamu ambazo tunakwenda kuzitumikisha ni kila jambo ambalo tunakwenda nalo tofauti na mapenzi ya Mwenyezi Mungu. Kila jambo ambalo tunalitia kwa nafasi ya Mwenyezi Mungu, hiyo ndo tunaita sanamu. Ukitia pesa zako kwa nafasi ya Mwenyezi Mungu inakuwa miungu kwako. Ukitia pesa kwa nafasi ya Mungu, hiyo nayo inakuwa miungu. Ndio maana tunaalikwa kila jambo tulitendalo, kwanza utukufu umrudilie Mwenyezi Mungu. Pia tunaambiwa kushinda miungu, kwa kushinda sanamu, kushinda kuabudu sanamu. Siri ambayo tunapewa kushinda kuabudu sanamu ni moja, na siri hiyo ni kuambia kwamba ni kupenda Mungu, ni kupenda jirani yako kama unavyojipenda, na kumpenda Mungu kuliko jambo lolote. Unajua, unapomtia Mungu kwa nafasi ya kwanza itasababisha ushinde kuabudu sanamu. Kwa sababu gani? Unampenda Mungu. Unajua tunaposema habari za upendo, upendo moja kwa moja unatuonyesha hivi, hauwezi ukatendea mtu jambo mbaya ikiwa unampenda. Unatendea mtu jambo mbaya ikiwa haumupendi. Lakini kama unampenda Mungu kiukweli, itasababisha tushinde kuabudu sanamu. Na hiyo ndio siri mbili ambazo tunaambiwa.
Penda jirani yako, itasaidia na maisha yako kwenda vizuri, na pia unapompenda Mungu wako itasababisha maisha yako kwenda vizuri. Na kumpenda Mungu tumesema kwamba ni kumtia Mungu kwa nafasi ya kwanza. Tunawalikeni kuendelea kutufuatilia na kujiunga katika somo letu hili, na Mungu atakubariki. Somo hili linaendelea kutuita na kitualika kwamba jambo lote, kila kitu ambalo tunalitenda, tujitahidi tumtie Mungu kwa nafasi ya kwanza. Zingatia kwamba katika somo letu tunaalikwa, tunaitwa kuwa kila jambo, kila kitu ambacho tunakitenda iwe ni kwa utukufu wa Mwenyezi Mungu. Swali lililoko ni kuhusu kwamba inawezekana maisha yetu inakutenga, inawezekana mazingira inakuwa mabaya. Tunaalikwa kila jambo, ikitokea kuishi na marafiki, ikitokea kuchagua marafiki, ikitokea kuchagua chakula. Ndio maana fungo letu la kukariri Wakorinto wa kwanza 10:31 inatuambia kwamba ikiwa mnywapo mlapo, tendeni kwa utukufu wa Mwenyezi Mungu. Ndio maana tunaambiwa hivi katika kila jambo, kuchagua mwenzi, kuchagua maisha, kuchagua kazi, ikiwa haitarudisha utukufu wa Mwenyezi Mungu, moja kwa moja tunaalikwa kuachana na hiyo mahusiano, kuachana na hiyo kazi ikiwa hairudishi utukufu wa Mwenyezi Mungu. Ndio maana leo jioni hii na somo letu hili la tano linatualika likituambia kwamba tuwe watu ambao tutatambua nafasi ya Mungu katika maisha yetu. Tuwe watu ambao tutaelewa kuwa Mungu ndiye anajua kila jambo tulitendalo katika maisha yetu. Tuwe watu ambao tunaelewa pasipo yeye hatuwezi jambo lolote. Ndugu zangu, tunasema Mungu awabariki wale wote ambao mnaendelea kutufuatilia, na tutawashukuru sana ikiwa mtakuwa na muda wa kutufuatilia kwa wakati mwingine, kwani ni neno la Mwenyezi Mungu ndio tunaendelea kujifunza, na Mungu atawabariki. Zingatieni, tumemaliza somo la tano hilo likituita kumtia Mungu kwa nafasi ya kwanza. Tunaendelea kualika na kuambia kwamba subirini, wakati mwingine tutakutana katika somo la sita, ndiko tutakutana tukiendeleza mafundisho yetu hii katika somo letu, katika na robo yetu hii ambayo itakuwa ni somo la sita. Tukikutana hapo na Mungu atawabariki. Tunapofika hapo, tunafika mwisho wa tafakari letu hili la somo la tano. Tunawalika kuungana nasi kwa mara nyingine na tuombe. Tunakushukuru Mwenyezi Mungu, kwani wewe ni mwema, umetuwezesha, umetulinda na tumefika mwisho. Tunasema jina lako litukuzwe. Baba, tunalika uwepo wako kwa kila mwana wako ambaye amefuata somo, upate kumusaidia apate kuwa na uelewa zaidi, na atakapokuelewa tutasifu jina lako. Tunaomba tukiamini kuwa pamoja nasi katika jina la Yesu Kristo, amina.